Did you know the difference between paternal and maternal family members? In this video, no confusion again. You are going to understand the difference to differentiate your family members. But before starting today's lesson, I remind you to subscribe, kujiandikisha ili uwe na uwezo wa kupokea video zote kutoka channel yetu. Like, kupenda, comment, kutoa maoni, to share, kugawa video, to share this video with your friend. Saidia ndugenu kuongea, kujua Kiswahili. Mnajua kwamba dunia hii inatuomba kuelewa lugha tofauti za kigeni. Ndiyo maana nilipata uamuzi wa kuwafundisha lugha hii. And you have the role of helping your friend, your brother, your sister, in order they know French, Swahili. What you are asked is to share this video only. Is a simple thing. Let us we start. Acha tuanze somo la leo. Familia, family. Familia, family. Kiswahili, Kiingereza. Wanafamilia, family members. Wanafamilia, family members. Jamaa, relatives. Jamaa, relatives. I think you know the meaning of relative in Kinyarwanda. We say abanyamuryango. Ndiyo maana kwa lugha ya Kinyarwanda niliwasikia watu wanayesema, "Ah, uyu ni umujama wanjye." Jamaa, relatives. Babu, grandfather, babu, grandfather. Bibi au nyanya, grandmother. Baba, father, baba, father. Mama, mother. Wazazi, parents, wazazi. Baba na mama tunasema wazazi. Bose hamwe tutasema wazazi. Mtoto, mtoto, a child. Lakini kwa wingi tunasema watoto. Kwa wingi tunasema watoto. Mwana, mwana. Ndugu, sibling, ndugu, sibling, your brother or your sister. Kaka, brother, dada, sister, binti, daughter. Mjomba, mjomba, uncle, maternal, mjomba, uncle, maternal. Ami, uncle, paternal. Nafikiri mnajua kutofautisha maternal. I think you know to differentiate maternal and paternal. Maternal refers to the mother's side of the family, while paternal refers to the father's side. Mjomba, your mother's brother. Ami, your father's brother. Mjomba kwa lugha ya Kinyarwanda tunamuita nyokorume. Nge nzavuga marume, njya kuvuga nyokorume wawe, nyirarume we. Ami, uncle, paternal, data wacu. Halati, hali, aunt, maternal. Kwa lugha ya Kinyarwanda wanamuita nyoko wanyu cyangwa mama wacu. Shangazi, aunt, Your mother's shangazi, auntie, your father's sister. Shangazi, auntie, your father's sister, paternal. Mjukuu, grandchild. Mjukuu, grandchild, umwuzukuru. Kitukuu, great grandchild, umwuzukuruza. Mume, husband. Mke, wife. Shemeji, brother in law, brother in law. Wifi, sister in law, sister in law. I think you know the meaning of sister in law or brother in law. Sister in law is a woman who is related to you through marriage. Specifically, it can be the sister of your spouse or the wife of your sibling. Binamu, binamu, cousin. Mupwa, nephew. Mapacha, twins, twins. Binamu, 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 mubyara wawe. Mupwa, nephew, umwishywa. The child nephew, nephew ni umwishywa w'umuhungu, niece umwishywa w'umukobwa. Lakini kwa Kiswahili wote tunawawita wapwa, mupwa. Mapacha, twins. Mapacha, twins, impanga. Abana b'impanga. Mupwa ni umwana wa mushiki wawe. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, son. Mtoto wa kiume, son. Mtoto wa kike, daughter. Mtoto wa kike, daughter. Unayeweza kusema mtoto wa kike, daughter, au tuliona hapa tunamuita tena binti, binti, daughter. Ni kama hivyo. Kifungua mimba, kifungua mimba, first born. Kitinda mimba, last born, last born, kitinda mimba. Mama wa kambo, mama wa kambo, step mother, step mother. Who is mama wa kambo? Step mother, step mother. Kwa lugha ya Kinyarwanda wanamuita mukaso. Mukaso, mukaso. Mama wa kambo, mukaso. Mama, papa wawe agize gutya azanye undi mugore, uwo mugore tamuwita mama wa kambo, in English step mother. Baba wa kambo, baba wa kambo, step father. Baba wa kambo, step father, step father. Hey, mama akagira gutya akabazanya undi mu papa, hutamuwita baba wa kambo, step father. Kaka wa kambo, step brother. Kaka wa kambo, step brother, step brother. Dada wa kambo, step sister, step sister. What is the meaning of my step sister? Step sister. We have step sister, and here we have half sister au half brother. Step brother or step sister. What is it? Step sister, Would be if one of your parents remarried, meaning you have no blood connection to your stepsister or step brother. However, a half sister or half brother means that you share one of the parents. For example, if your mother remarried and the guy she married has a daughter or son, that would be your step sister or step brother. But if your mother had a child with your stepfather, their daughter or son would be your half sister or half brother. Do you understand that? Kaka wa kambo, step brother ni umwana papa washatse undi mugore azanye umwana atabyaranye na papa wawe. Uwo mwana, if is a boy, is your step brother; if is a girl, is your step sister. I think you understand that. Dada mkubwa, dada mkubwa, older sister ni sister, older sister, dada mkubwa, mushiki wawe mukuru. Kaka mkubwa, older brother. Kaka nusu, kaka nusu, half brother. Hey, half brother, half brother muhuje umubyeyi umwe, either father or mother. Kaka nusu, dada nusu, hey, kaka nusu. Papa wagize gutya asimbukiye ahantu, agize ukuntu kugize half brother, ubu ngubu uzamwita half brother au half sister. Hey, dada nusu, half sister, kaka nusu, half brother. I remind you to subscribe, like, comment and share this video with your friend. I think you understand to differentiate step father, step mother, step brother, step sister, half brother and half sister. Don't confuse these again. Step brother, step half brother, step sister, half sister, step brother nta kintu mupfana, bari half brother umubyeyi umwe muramuhuje, half sister muhuje umubyeyi umwe, step sister nta n'umubyeyi n'umwe muhuje. Asante sana, nawashukuru kwa somo la leo. Mungu awabariki. Thank you very much. May God bless you.